Hivi Dr. Andrew alivyokuja nyumbani kuwapa ushauri,
Dokta wakati ule anakuja alikuta mume wangu hali yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo alinipa mimi majibu mwenyewe na akaniambia kwamba akipata fahamu na akiwa na nguvu atakutafuta tupatie ushauri. Kwa hiyo sikutaka hata mwanaume nimshirikishe hilo swala.
hilo ni tatizo, na hiyo ni hali ambayo inaweza kusababisha kuwa hivi, sababu anapaswa kuanza dozi ili aweze kuondokana na.
Dokta,
Naam,
niende kwenye dozi. Nitumie dozi.
ndio.
Dozi ya nini? Dozi ya nini?
Sikiliza, majibu yanaonyesha kuwa wewe ni mwathirika, japo mkeo si mwathirika.
Dokta, mimi nimeseka.
Ndiyo, vipimo vinaonyesha hivyo.
Dokta, mimi nimeseka.
Naam, ni kweli.
Eti.
Kubali kuingia kwenye dozi ili hali yako haitakuwa hivi. Mwenzio tumeshampa ushauri, hata kunyanyapaa ni jinsi gani atakavyokuhudumia na ni jinsi gani mtakavyokuwa mkishiriki tendo la ndoa. Hata kunyanyapaa kwa jinsi yoyote ile, si sawa? Pole pole.
Dokta, mimi nilikuwa sija tu.
Naam, ni kweli.
Mimi nilikuwa sija tu.
Ukitumia dawa hali yako haitakuwa hivi. Utarecover na utaendelea na shughuli zako kama kawaida za ujenzi wa taifa. Ngoja tukuingize kwenye dozi, uanze dozi mara moja. Ikiwezekana uanzie hapa hapa kuzitumia, sawa? Jisikie amani.
Mnalingishana umri. Hivi una uhakika kama huyu ni Rima kweli?
Mdogo, swali gani unaloniuliza?
Nisikilize mwanangu. Najua ni mtoto mdogo sana, hujui chochote. Hivi utakalia mpaka lini kumbuza buruza, kumdekeza dekeza wakati huyu keshajifia kabisa huyu? Huyu haponi. Huyu ni mgonjwa. Yaani huyu dawa yake sasa hivi ni kupata dozi na kula chakula basi. Kwanza anakufa.
Mama mdogo, kuwa na adabu basi.
Wewe shika dabu yangu tena. Unachekesha. Hata muda mrefu, hata nuru tu ya usoni kwanza nuru tu haionekani kama ni anapona huyu. Na kushangaa tumeng'ang'ana mpaka unakuwa mzee sura. Sura imekukomaa kwa sababu kwa ajili ya kuteseka na baba si umelitolea wapi?
Alafu neno hili la unafiki hilo mama mdogo umelitoa wapi?
Si umeongea? Unaweza kuna mimi nishika dabu yangu na wakati nakwambia vya ukweli. Kwani ni siri mwanangu? Eh? Haya malazi hayana hata siri. Yaani chapa cha kufanya wewe jipange tu. Vute vute tu muda ili jifie lipoteze hata maisha. Huyu bwana sikiliza, sio kwa makini. Huyu sio uji. Kesha kufa. Sikiliza. Usipende kunitishia. Usinifananishe mimi na sawa? Na hapa sitoki. Sasa unanipeleka wapi? Baada ya kulea mzoga wako kule unanipeleka wapi sasa? Eh? Hii kazi jifia tu.
Mdogo, muda umezidi, jiandae urudi kijijini.
Eh? Nani wakurudi kijijini? Nani wakurudi kijijini? Wakurudi kijijini nani? Na wakuondoka hapa ni nani? Siondoki kwa taarifa yako. Mimi sio Devi.
Mdogo, kumbuka huyu ni mume wangu na huu ni nyumba.
Mume wako gani? Mimi nachotaka huu mzoga utoke humu ndani.
Sawa, lakini kumbuka hapa ni kwake na kila kitu hapa tulicho nacho, kila tunachokifanya, kila tunavyoishi, kila tunavyokula, vyote vinatoka kwake.
Peke yangu siwezi mimi, pasipo wewe mimi si lolote.
Oh,
Bwana James.
Mambo vipi?
Karibu sana ise.
Kama kawa, mambo vipi?
Zipo hapo, habari za hapa?
Safi.
Mambo vipi?
Mambo fresh, jua tu ndio linawaka.
James, bado umekuja.
Naam.
Hebu nipe ripoti, umefikia wapi mpaka hivi sasa kwenye mchakato wetu?
Ukiniona na tabasamu basi ujue mambo yameenda vizuri. Mambo yameenda vizuri zaidi ya vile tulivyokuwa tunategemea. Hakika Limo hamtambui mtu yoyote zaidi yangu mimi. Hicho kitu kinanifurahisha sana.
Vizuri. Vizuri sana. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja. Ujitahidi sana kwenda faster kabla mkuu hajafika kutoa hukumu, kwa sababu akionekana mkuu amekuja kutoa hukumu itaonekana tufanye kazi.
Sawa.
Sawa.
Hiyo sawa.
Jitahidi sana ndugu yangu, jitahidi sana.
Alafu jiamini, kila kitu kitakuwa sawa.
Naam. Ya. Asante kwa ushauri, lakini pia mimi sikuja kukaa. Cha zaidi sana sana kilichonileta hapa nilikuwa nataka kujua ni nani ambaye naanza naye kuua.
Majibu anayo bwana John, hebu mwambie.
Wa kwanza tuanze na Maureen na Juliana.
Yeah.
Baada ya hapo ufuate Devi na Limo.
Okay.
Lakini vifo vyote hivi vipitie mikononi kwa nani?
Kwa Mr. Limo.
Kwa Mr. Limo.
Okay.
Kifupi ni kwamba katika ya mauaji isionekana kuwa umeshiriki. Sijui umeelewa?
Mimi nimekuelewa sana.
Yaani ashiriki Limo katika ile mauaji.
Okay.
Ili mzigo wote aubebe yeye, sio sisi.
Bingo, sasa mimi niwaache narudi zangu kazini.
Mimi nikutakia tu kila la heri, lakini pia kazi njema sana.
Asante. Cheza.
Nakuamini sana James.
Hamna shida. Tuko pamoja bosi.
Haina noma Limo.
Poa. Poa.
Mzee wa hivi.
Na kama kawaida.
Odi.
Pesa hizi.
Si akaiba ile sungura. We, wacha mfukuze. Alivyomshika mwanangu. Yaani akampiga, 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 akampiga. Yaani ukiona mtu kaugua muda mrefu, ghafla tu akapona. Hey. Aha, mauti wo. Mwanangu mwaga kabisa babako. Maana umauti umeshakaribia. Kifo. Hata jioni haifiki hapa. Na ndio maana toka asubuhi nilikuwa nasikia tu harufu ya kifo kifo tu, njia tu, parapanda parapanda. Ngoja nikafanya na usafi, maana msiba ukitokea hapa watu wakute pako usafi. Haya. Haki ya nani? Kuja basi hii miguu. Unarefusha refusha tu miguu. Si ufe. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda.
Mama mdogo, hizo nyimbo ili jua unamaanisha nini?
Ndugu yangu, muda wote saa yoyote msiba hapa.
Ina maana mume wangu hali yake imebadilika?
Usiniulize maswali mengi. Nila unaenda kajone mwenyewe. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Watu wote parapanda Italia.
Kwani baba unaumwa nini?
Siumwi mwanangu, mimi nishapona. Sawa, achana maneno ya bibi, umesikia? Takiwa usome. Nakupenda sana mwanangu.
Penda sana. Vipi, kuna tatizo?
Popote peke yangu siwezi mimi, pasipo wewe mimi si lolote. Nipe nguvu, nipe uwezo.
Nimebaki peke yangu, nimebaki peke yangu, nimebaki peke yangu, njia sioni. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi Baba, peke yangu siwezi kushinda vita. Nipe nguvu ya kushinda, niyashinde majaribu. Nipe nguvu ya kushinda, nishinde vita. Nimebaki peke yangu, nimebaki peke yangu, nimebaki peke yangu, njia sioni.
Haki jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao,